Mtazamaji, unachoshuhudia ni maandamano ya waamini wa kanisa zuri la TAG Rhema Christian Center. Hii ni maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa zuri la TAG nchini na miaka 40 ya kanisa la mahali pamoja TAG Rhema Christian Center. Hapa ni wilaya ya Mbulu, mji wa Haydom, na mchungaji kiongozi wa kanisa hili ni Askofu Mchungaji Anania Bombo. Huyu ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Ni furaha kweli kweli wakimtukuza Mungu kwa miaka yote 85 na miaka 40 ya kanisa la mahali pamoja, namna Bwana alivyotembea pamoja nao, wakisema hata sasa Bwana umetusaidia. Kutoka hapa mji wa Haydom wilayani Mbulu ndani ya mkoa wa Manyara, ambako yanafanyika maadhimisho haya ya miaka 85 ya TAG na miaka 40 ya kanisa la mahali pamoja. Mimi ni Emmanuel Mwinuka na nyuma ya kamera yuko mwenzangu Paul Jackson Liliu akihakikisha unapata kwa uzuri kabisa picha za tukio hili.
Haya ni maandamano yanakaguliwa na waheshimiwa. Wana wapungia namna hiyo. Uliyeko mbali usikose. Funga kwa Yesu namna hii. Asante sana.
Kanisa la TAG Haydom lilianza kutoa huduma hapa Haydom mwaka 1983. Wakati huo mchungaji mwenyeji aliyelala Martin Sino, aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Kidarafa, alimuomba ndugu Anania Bombo kuja Haydom ili kuanzisha kanisa katika eneo hili. Watumishi hao wawili kwa mara ya kwanza walikutana chuo cha Biblia Dodoma mwaka wa 1982. Baadaye wakakutana tena Dongo Bishi baada ya takribani mwaka mmoja. Ndiposa mchungaji Sino alipogundua kuwa ndugu Anania Bombo bado hajaanza kazi, ndipo alimsisitiza aende Haydom kuanzisha kanisa na akamuahidi kumpa ushirikiano. Kanisa lilipoanza kulikuwa na mshirika mmoja aliyekutwa na mchungaji Anania Bombo aliyefahamika kwa jina la Juliana Moses, ambaye kwa sasa ni mke wa mchungaji Thomas Gado aliyetumika huko Kiagata mkoani Mara. Kwa kuwa mchungaji Anania alimkuta mshirika mmoja, kwa kweli kazi haikuwa rahisi kutokana na mazingira magumu ya kipindi hicho. Ugumu wa kazi ya Mungu ulitokana na kwamba mchungaji na mshirika hawakuwa na makazi yao ya kudumu, kwani mshirika ambaye ni Juliana aliishi kwa ndugu zake kule Gitera na mchungaji Anania alikuwa akiishi Kidarafa kwa mshirika mmojawapo wa mchungaji Sino. Wakati huo ibada zilikuwa zinafanyika shuleni, lakini katikati ya wiki ilibidi shughuli za ibada na semina zifanyike nje ya eneo la taasisi ili kutoathiri shughuli za taasisi. Hivyo mama mmoja mcha Mungu, Mrs. Emma Islawari, alikubali ibada ifanyike nyumbani kwake. Mwaka wa 1985 kulifanyika semina mbili, na kupitia semina ya mara ya pili iliyofanywa na mchungaji Banga ndipo washirika wengine wapya ambao ni waamini wa kwanza wa kanisa hili la TAG Haydom walipatikana. Waamini hao wapya ni Marieta Welwel, Sabina Bura, Sabina Gwandu na Marieta Suhai. Mtazamaji, huyu ndiye mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kwa kanisa zuri la TAG, lakini pia ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa zuri la TAG Haydom Rhema Christian Center, Askofu Anania Bombo, na pia ndiye askofu wa jimbo hili la Mbulu. Leo hapa ibada ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa zuri la TAG nchini na miaka 40 ya kanisa la mahali pamoja ambalo yeye ndiye mchungaji kiongozi, yamefanyika na yamefanikiwa sana. Baba, tuna tamani kufahamu kwa historia kidogo, mlitoka kuabudia Kwenye nyumba nyasi, lakini wakati fulani mlilazimika kuabudia kwenye shule, muda fulani mliazima mpaka nyumba za watu, na wakati mwingine nyumba ya ibada ilifanyika mlimani. Yote kumtafuta Mungu na nguvu zake, na Bwana amewaonekania kwa miaka yote kipindi ambacho kanisa limeanzishwa na hata kanisa la mahali pamoja. Tunatamani kwa ufupi tufahamu kule Mungu amewatoa, lakini pia uizungumzia TAG, namna ambavyo historia hii, namna ilivyoimarika kiutendaji, unavyoitazama kwenye eneo la ongezeko na hata eneo la miaka hii 13 ya moto wa uamsho.
Asante sana ndugu yangu. Tunamshukuru sana Bwana. Mungu ni mwaminifu kama alivyosema katika neno lake kwamba ufalme wa Mungu unaenda kama mbegu ya haradali. Mwanzo ni kweli hakuna mtu aliyefikiria kwamba tutakuwa kama tulivyo leo. Kama historia ilivyosema pale, tulikuwa na mtu mmoja tu. Lakini leo tuko pamoja na watoto tuko 500 na watu wazima tuko kama 250. Tunamshukuru Mungu sana. Mungu ni mwaminifu, jambo la kwake analisimamia mwenyewe. Historia ya kanisa hili la hapa haitofautiani na historia nzima ya kanisa la TAG jinsi ilivyoanza. Mimi nilifika Igale kwenye kanisa dogo sana kwenye milima. Ndio mbegu ya TAG ilikopandwa na ilikootea. Na imesambaa kila mahali katika nchi yetu. Lakini sio nchini humu tu, lakini hata nje ya Tanzania. Kubwa sana. Tunamshukuru Mungu sana. Tulikuwa na miaka 10 ile ya mavuno. Ilitia nguvu sana sana, maongezeko. Sasa hii miaka 13 ya moto wa uamsho inaongeza zaidi kasi ya ukuaji wa makanisa. Naamini mpaka ile 2033 lengo letu litakuwa limefikiwa. Na sisi kama tulivyosema hapa, tunamwamini Mungu kuwa na watu 1000. Na kwamba jengo hili likikamilika watu hao wanaweza kukaa mara moja. Na zaidi ya hapo Bwana ataendelea kuwa mwaminifu na kutusaidia. Hiyo ndio imani kubwa mimi nilionayo kwa Mungu. Kwa sababu kama Mungu ametufikisha mpaka hapa moja mpaka 500 na sasa ni rahisi. Imani pia imeongezeka kwamba kumbe Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo wewe ulikuwa unawaza. Wakati ule tulikuwa tunapuuzwa, tunadharauliwa. Hawa hawawezi kufanya chochote, lakini leo sio hivyo tena. Leo ni watu wa maana hata machoni pa jamii ya hapa Haydom. Libariki sana kanisa letu sana sana, kwa sababu mwaka wa 82 mimi nilienda chuo cha Biblia, wakati ule ni kile cha Dodoma. La pili nafikiri lililokuwemo wakati ule ni la Mbeya. Lakini leo tuna vyuo vingi sana. Ukienda Mwanza ipo, Tabora ipo, Lindi ipo, Dar es Salaam ndio usiseme zipo, Arusha ipo. Kwa jinsi ambavyo amelibariki kanisa letu la Tanzania Assemblies of God nchi nzima, lakini kipekee ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Historia yangu ni mbaya sana ilikoanzia, lakini leo tulipofika mtu anaweza asiamini. Mara nyingi nikitoa ushuhuda wangu watu wanafikiri labda mimi nasemea tu, lakini ni kweli Mungu ametenda haya yote kwa utukufu wake na kwa ajili ya heshima ya jina lake na kwa ajili ya mapenzi yake.
Mimi naitwa Mchungaji Gabriel Sumaye wa kanisa la TAG Getanyamba na ni mwangalizi wa sehemu ya Haydom. Ninamshukuru sana Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kuisimamia kanisa vizuri sana. Kanisa letu kwa sasa limeongezeka idadi na kanisa letu limepanuka. Sasa hivi tuna wachungaji zaidi ya 16,000. Mungu ametubariki sana. Hii yote imetokana na usimamizi wake mzuri wa halmashauri kuu na baraza la waangalizi, hata baraza kuu. Kweli tunampongeza. Mungu amlinde, Mungu amtunze, Mungu ampe maisha marefu Askofu Mtokambali. Tunamshukuru sana kwa mipango haya, hata haya ya maadhimisho. Tunamshukuru sana kwa ajili ya maadhimisho haya. Kwa kweli kanisa letu limefanikiwa sana na limepanuka, miundombinu iko imara. Tunashukuru kwa ajili ya kiongozi imara, amesababisha kanisa imara. Mungu ambariki na amlinde. Pia sitasahau kumpongeza askofu wetu wa jimbo Anania Bombo kwa kazi yake nzuri, na ameisimamia vizuri jimbo la Mbulu. Jimbo letu ina shule nne kule bonde la Yaeda chini, na mambo mazuri yanafanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Askofu Anania Bombo kwa usimamizi na utendaji bora wa kazi ya Mungu katika section yetu. Section yetu ya Haydom ina makanisa 21. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu kutusaidia na kututia nguvu. Mungu akubariki. Asanteni sana. Pia ni shukuru Revival, redio yetu ya kanda ambaye makao yake makuu yako Babati. Mungu abariki sana redio yetu kwa kurusha matangazo haya na kuwa redio bora katika redio zote iliyoko mkoani Manyara. Hongereni sana kwa kazi nzuri na Mungu awabariki.
Unayemshuhudia ni mama mwenye historia kubwa ya hili kanisa la TAG Hydom Rhema Christian Center, ambapo leo wanaadhimisha miaka 40 ya kanisa la mahali pamoja. Miaka hii 40, huyu alikuwa katibu wa kanisa hili zuri, ambapo leo tutafahamu machache kwenye ile historia ikiwa imeunganishwa na miaka 85 ya kanisa zuri la TAG nchini. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Mama, naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Sabina Andrea kutoka kanisa la TAG Haydom.
Mama yangu Sabina, leo mnaadhimisha miaka 40 kidogo. Naambiwa lilikuwa kama kanisa la mabinti wakati huo. Ilikuwaje mpaka nikasikia kwamba lilikuwa kanisa la mabinti, kwamba washirika mlikuwa mabinti au wale ambao mlimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu mkiwa mnaanza, ilikuwa mabinti peke yenu?
Ndiyo, tulikuwa mabinti, tulikuwa wasichana wanne na tuliendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na tuliendelea vizuri, tuliendelea kumtukuza Mungu na Mungu aliendelea kuwa pamoja na sisi.
Katika miaka hii 40 hata sasa Bwana amewasaidia. Wakati ule mazingira ya mahali pa kuabudia yalikuwaje?
Kwa kweli mahali ni mahali pagumu sana, hatukupata ploti yani eneo la kuabudu. Mara kwa mara tulikuwa tunaabudu pale shuleni, na wakati mwingine tunaenda mlimani, ni wakati mwingine tunaenda mlimani kukaa kuomba, na hatimaye Bwana alitusaidia tukaweza kufanikiwa kupata eneo la kuabudu.
Na wakati huo mnakwenda sehemu za kuabudia, maana umetaja sehemu zaidi ya moja, au mlikuwa kuna wakati mnafukuzwa kwamba hapa jamani, hapana, mtupishe?
Wakati mwingine hatukuweza kufanikiwa kupata eneo kwa mapema, ila tulifanikiwa baada ya muda, baada ya kumwomba Mungu, Mungu alitusaidia. Na tulikaa mlimani, wakati mwingine tunaenda mlimani, wakati mwingine tunaenda nyumba ya mtu binafsi, na Mungu alitusaidia. Wakati mwingine tunaabudu pale shuleni, na shuleni ni mpaka siku za Jumamosi na Jumapili. Siku zingine ndio mahali tunapata mahali pa kuabudu.
Mlikuwa na hofu ya kuolewa mkimfikiria mchungaji kwa sababu ya uchache wenu. Hili mama yangu Sabina lilikuwaje? Kidogo tufahamu.
Kwa kweli sisi tulijisikia vizuri kwamba tuwe na mchungaji wetu awe ameoa na ni kijana bado hajaoa, na sisi ni vijana wa kike. Tukaona kwamba kama tutaondoka mchungaji atabaki peke yake. Kwa hiyo sisi vijana wa kike tulishikana mikono, tukamwambia Mungu, tunaomba Mungu msichana hata mmoja asiondoke mpaka mchungaji wetu afanikiwe kupata mke. Hapo ndipo tutakapo olewa. Tunaomba milango yetu ifunguke, lakini kabla ya hapo tulifunga milango yetu kwamba hata msichana mmoja asiondoke. Ashukuriwe Mungu kwamba hata baada ya mchungaji wetu kufanikiwa kuoa na sisi tulifanikiwa kuolewa. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa hayo yote, maana sisi sasa tunaenda kwa wazee. Tunatamani sana vijana wetu, watoto wetu waweze kusimama katika njia ya kumjua Mungu na waendelee kumtukuza Mungu. Tunawaachia nafasi ili kwamba waweze kumtukuza Mungu kama sisi tulivyomtukuza Mungu.
Katika maadhimisho hayo imeshuhudiwa waamini wa kanisa hilo wakishiriki tukio la kijamii la uchangiaji wa damu. Hivi ndivyo ilivyokuwa.